Ngoja niwaambieni, naomba mnisikilize vizuri, ninyi vijana mnaoitwa na Mungu, ninyi wa vijana wa Kipentekoste ambao mnaitwa na Mungu. Unajua wito una mambo matatu. Bwana asifiwe sana. Kuhusiana na neno la Mungu. Kwanza, ndani ya wito kuna neno hili la Mungu, Biblia. Andika hivyo, kwanza Biblia. Sasa kutoka kwenye hili neno la Mungu hili, Biblia hii, huu tunaitwa ni ufunuo wa jumla, general revelation. Ni ufunuo maalum kwa maana ni neno la Mungu, lakini pia ni ufunuo wa jumla, general revelation. Kutoka hapa Mungu anakupa ufunuo maalum. Ufunuo maalum. Kuna kitu, kwa mfano, mimi Mungu aliposema na mimi aliniambia nenda kapande kanisa, na upande kanisa la Antiokia. Bwana asifiwe sana. Huo ni ufunuo maalum ambao Mungu alisema na nani? Na mimi. Kwa hiyo ikabidi nisome kanisa la Antiokia nilijue, nikajua lilikuwa ni kanisa linazaa watumishi, lilikuwa ni kanisa limejaa roho, lilikuwa ni kanisa linapanda makanisa. Kwa hiyo kanisa la Bethel, mimi unapoongea kanisa nafikiria Antiokia tu. Hata napoongoza TAG nafikiria Antiokia tu. Hata napoongoza CPCT nafikiria Antiokia tu. Maana ndio ufunuo maalum ambao Mungu alinipa katika utumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Jamani, amina. Sasa ule ni ufunuo maalum ambao mimi Mungu amenipa. Sasa huo tunaita revelation. Special revelation. Juu ya general revelation, Mungu anakupa special revelation ambayo huduma yako wewe inakuwa na focus fulani. Jamani, haleluya. Tunaita ufunuo maalum. Sasa kutoka kwenye ufunuo maalum ndipo sasa jambo la tatu unatengeneza kitu kinaitwa maono, vision. Jambo la tatu nini? Maono. Hebu sema kwa sauti, nini? Maono. Mnaelewa vijana eh? Maono, vision. Vision inatekeleza mambo mawili. Inatekeleza ufunuo wa jumla na unatekeleza ufunuo maalum, na zaidi ufunuo maalum uliopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maono sasa. Mungu anakupa ndoto, maono. Kutoka kwenye ile ndoto unatengeneza nini? Maono, vision. Ndio tunasema dira ya maendeleo. Jamani, haleluya. Mpango mkakati. Unatengeneza maono ya kutekeleza ule ufunuo. Ndio nikaweka maono sasa. Sasa katika ufunuo huu tuweke maono. Ndipo tukaanzisha sasa yale maono ya kupanda makanisa. Na kutoka Bethel kanisani pale mpaka leo, kupitia lile kanisa tumepanda makanisa 415 sehemu mbalimbali nchi nzima. Mshangilie Bwana kwa makofi. Jamani, Bwana asifiwe. Na Mungu aliponichagua kuwa askofu mkuu, nikajua Mungu anataka TAG iwe kanisa la Antiokia. Ndio maana Mungu ameniweka hapa. Jamani, amina. Na Mungu aliponiweka kuwa mwenyekiti wa CPCT, nikajua Mungu anataka CPCT iwe Antiokia. Ndio maana Mungu ameniweka hapa. Niliposhika bara la Afrika, nikasema Mungu amenipa bara la Afrika liwe Antiokia, na niliwapelekesha kweli kweli. Miaka 6, jamani, amina. Jamani, haleluya. Na lazima tutengeneze dira ya maendeleo. Sasa Wapentekoste wengi wanapopotea ni kwenye ufunuo, rema. Hapo ndipo wanapofanya nini? Wanapopotea. Kwenye nini? Ufunuo. Niwape mfano. Nataka nimalize.
Baba yangu mzee Lazaro aliugua tatizo la saratani, akapimwa, akaambiwa hii ni ya mauti, lakini hata hivyo kimbieni Nairobi, labda anaweza kujitahidi kufanya kitu. Baba akabebwa, yuko hoi mpaka Nairobi. Wakafika hotelini kabla ya kwenda hospitali. Mama anafunga, watoto wanafunga, wanaomba. Kanisa linafunga, linaomba. Baba amefika Nairobi. Akiwa pale Nairobi akasikia sauti inasema, agiza hoteli wakupe nanasi, kipande cha nanasi, ule kipande cha nanasi, nitakuponya. Jamani, amina. Sasa akasema, kipande cha nanasi inatoka wapi hiyo? Jamani, amina. Akatii, akasema hebu niagizeni kipande cha nanasi. Wakamletea kipande cha nanasi. Baba alikula, saa hiyo hiyo nguvu ya Mungu ikashuka, akapona. Wameenda hospitali, hakuna kansa. Baba karudi, akaendelea na injili. Sasa hicho ni kitu maalum ambacho ni cha wakati huo tu, hakitakiwi kufanya nini jamani? Kuendelea, kwa sababu hakipo kwenye nini jamani? Kwenye Biblia. Na Mungu hawezi kukupa kitu kinyume na neno la Mungu, kwa sababu nanasi ni chakula na inakubalika. Kula chakula haipingani na Biblia, maana ni afya. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo kuna rema, kuna ufunuo ambao utakaopata ambao haujaandikwa popote. Kitu chochote utakachokipata ambacho hakijaandikwa huku ni cha wakati huo tu, na unatumia na kinaisha hapo hapo. Elia hakulala, hakuwa anawaponya watu kwa kulala juu yao tena. Jamani, amina. Baada ya kulala juu ya yule mmoja na kumletea uzima, hakuwa analala kwa kila maiti ile aifufue. Hapana. Hebu mwambie wenzako, na wewe unalala juu ya watu ili wapate uhai. Elisha sio kila mgonjwa alimpeleka Yordani. Jamani, amina. Alikwenda Naamani, Naamani peke yake basi. Elisha, jamani, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Paulo sio kila mgonjwa alimponya kwa kuvitambaa. Jamani, haleluya. Hapana. Kwa hiyo ni kitu cha hapo hapo. Sasa Wapentekoste kwa sababu ya kukosa mafunzo na kukosa maelekezo na maarifa, akipata nanasi basi anatengeneza dhehebu la mananasi. Kila mtu utapata kipande cha nini? Kila mtu utapata chupa ya nini? Ya maji. Kila mtu utapata mafuta ya nini? Na unageuka kuwa imani potofu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa sababu na hiyo mnaleta kashfa kwenye Upentekoste na kuudhalilisha Upentekoste na kuudhalilisha imani hii ambayo ya utukufu wa kipekee na nguvu za kipekee na mamlaka ya kipekee. Maana watu wangu wanapotea kwa kukosa nini jamani? Maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufunuo wako maalum lazima upimwe na neno la nani jamani? La Mungu. Usije hapa na ufunuo maalum unakapua kapua macho hivi kama umelewa, oh, nina ufunuo, una ufunuo, una ufunuo, una ufunuo. Huku kumeandikwa wapi? Lazima tupime mafunuo yetu na neno.
Tupime ndoto zetu na neno, tupime maono yetu na neno. Jamani, amina, na neno la Mungu. Tusipopima na neno hakuna udhibiti. Maana siku nyingine utaambiwa sasa tunyoe nywele zote ili nywele lazima uchukue nywele ule ili upone. Kwanza wataanza za kichwani. Wakimaliza za kichwani watakuja kwenye ufunuo wa kwapani. Na wakitoka kwa pani unajua wanaenda wapi? Maana hamna udhibiti jamani, amina. Hamna udhibiti wa mafunuo. Hakuna udhibiti wa mafunuo, hapana. Udhibiti wa mafunuo ni neno la Bwana. Jamani, amina. Na ukibaki hapa unabaki unakuwa salama. Utumishi wa Kipentekoste unakuwa salama. Huduma ya Kipentekoste inakuwa salama. Jamani, amina. Unakuwa salama. Bwana asifiwe. Naomba nimalize sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Joshua 1:8 inasema kitabu hiki cha Torati, soma nyuma yangu, sema kwa sauti, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Jamani, haleluya! Wapentekoste wa Tanzania tunataka mafanikio sana, tunataka kustawi sana, makanisa yetu yastawi sana, huduma zetu zistawi sana, utumishi wetu ufanikiwe sana, madhehebu yetu yafike mbali sana. Hebu turudi kwenye mafunzo, maelekezo na maarifa.